Je, jina lako lina msaada gani kwenye maisha yako? Unaweza kuwa unatabika kwenye marriage, unatabika kwenye relationship, unatabika kwenye uchumi, unatabika kwenye kazi, lakini kumbe the problem imejificha kwenye jina. Kwa hiyo wachawi na wao pia wanaweza wakacheza na majina, wanaweza wakazika jina, wanaweza wakachafua jina, wanaweza wakalifanya jina lako lisiwe na maana, wanaweza wakafanya jina lako lisiwe na nguvu yoyote ya kimaendeleo, ya kimafanikio. Wanaweza wakacheza na jina lako kwa namna fulani, ukajikuta ni mtu ambaye unafanya vitu vingi lakini hakuna kuzalisha, yani uzalishi chochote. Unatumia muda mwingi, unajituma katika vitu, lakini nothing, hakuna kitu ambacho unakipata kama matunda. Hakuna kitu ambacho unakipata kama matokeo, kwa sababu kuna namna ambavyo wamecheza na majina yako. Anaambiwa utapata mimba, utazaa mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Yesu. Kwa nini mbingu ilizingatia sana kuleta jina la Yesu? Kwa nini hawakumpatia nafasi Mariamu amtajie Yesu jina? Kwa nini mbingu ilizingatia sana kuleta jina na haikukubali kumwachia nafasi Mariam na Yusuf kutoa jina kwa Yesu? Kwa sababu walijua wakiachia nafasi ya Yusuf na Mariam kutoa jina, watatoa majina ambayo tayari yalishakuwepo kwenye familia. Watatoa majina ambayo tayari yalishawahi kuitwa kwa watu fulani. Wengine wangetoa majina kwa sababu ndugu zao walikuwa wanaitwa hivyo. Kwa mfano hapo wengi sana tukiuliza jina ulilonalo ni la nani, utaambiwa ni la mtu fulani alishakuishi kabla yako. Kuna mtu aliishi kabla yako, whether bibi, mama, shangazi, mamkubwa, sijui nani, unaishi jina lake. Halafu fuatilia maisha ya huyo mtu ambaye una jina lake leo, utaona ni maisha yanayofanana. Kama alikuwa maskini na wewe utakuwa maskini. Kama hakuolewa na wewe ndio hivyo. Kama alitabika, aliugua mpaka unakuta na wewe unaishi maisha yale yale. Kwa sababu gani? Kwenye jina ndiko kwenye nguvu ya maisha ya mtu. Ndio maana watu wa dunia wanachokifanya huwa wanaenda upande wa giza kutafuta nguvu itakayokuza majina yao. Yaani jina lake litakuzwa, lakini ni kwa kupitia ufalme wa giza. Likikuzwa jina kwenye biashara unakuwa, likikuzwa jina kwenye ndoa unakuwa, likikuzwa jina kwenye uchumi unakuwa, likikuzwa jina kila eneo unakuwa. Mafanikio makubwa wanayoyapata watu, asilimia kubwa hutokana na ukubwa wa majina yao. Ukiangalia GSM, ukiongea tu hivyo Tanzania nzima inafahamu. Ukisema Vunja Bei, Tanzania nzima inafahamu. Ukisema Bakhresa, Tanzania nzima inafahamu. Ukisema Young Africans, Tanzania nzima inafahamu. Ukisema Simba Sports Club, Tanzania nzima inafahamu. Kwa nini? Wamekuza jina. Na kwa kiwango ulichotumia kukuza jina lako ndiyo kiwango cha mafanikio utakayokuwa unayapata kwa wakati huo. Kwa mfano, klabu ya Yanga kwa ukubwa wake inabebwa sana na jina lake. Klabu ya Simba kwa ukubwa wake inabebwa sana na jina lake. Kwa hiyo kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga wanazaliwa leo wanamkuta baba ni mshabiki wa Simba au Yanga, na wao wanasema na mimi ni Simba na mimi ni Yanga, lakini kwa sababu wamelikuta jina ambalo linakuwa sio geni, baba analitamka, mama analitamka, kwa hiyo na mtoto na yeye anaona si mbaya endapo akilijua hilo jina na akaliamini. Kwa hiyo kwenye majina ya vitu au majina ya watu kuna siri kubwa ya kufanikiwa au kutokufanikiwa. Nikasema kwa kadri unavyotumia nguvu kubwa kulikuza jina lako, maana yake unainua uwezo wako wa mafanikio. Kwa kadri unavyotumia nguvu kubwa kulikuza jina lako spiritually, kwenye ulimwengu wa kiroho unajaribu kulikuza jina lako katika ulimwengu wa mafanikio. Ukisema Bulldozer Mwamposa, nani asiyemjua? Ukisema Mwalimu Christopher Mwakasege, nani asiyemjua? Ukisema Mchungaji Bishop Josephat Gwajima, nani asiyemjua?
Ukisema mtume na nabii Josephat Elias Mwingira, nani asiyemjua Tanzania? Ukisema Kakobe, nani asiyemjua? Sijui Lusekelo, nani asiyemjua? Kwa hiyo ukubwa wa majina yao ndio ukubwa wa mafanikio yao. Kwa hiyo ukifanikiwa kulikuza jina lako, umefanikiwa kuinua kiwango cha mafanikio yaliyo juu zaidi. Unapoanza kugombea unakuwa diwani. Diwani unaweza usijulikane kila mahali, ukajulikana tu katika jimbo lako, ukawa tu ni diwani fulani. Labda tumchukulie mfano Daniel ni diwani wa jimbo la Tegeta. Kwa hiyo mimi nitajulikana tu Tegeta. Kwa hiyo mafanikio yanayokuja mimi yako kwenye level ambayo inaendana na jimbo. Na ndio maana ikitokea wewe ni diwani na ukawa na mali nyingi sana, serikali hiyo hiyo ambayo wewe ni diwani wake lazima iingie kwenye utafiti kukuchunguza umepata wapi mali, kwa sababu wanajua ukubwa wa title yako ndio ukubwa wa mafanikio yako. Sasa kama wewe title yako ni diwani, umepata wapi mali ambazo anatakiwa awe nazo waziri mkuu? Kwa hiyo ukubwa wa jina la mtu ndio uwezo wake wa mafanikio, ndio uwezo wake wa kucreate vitu kwenye maisha. Am I speaking to somebody? Naongea na mtu hapa. Kwa hiyo jifunze sana kuombea jina lako. Yaani usisahau kuombea. Sometimes mapepo hawajakushika, haujafungwa wewe, ila wamekaa kwenye majina yako. Mahali ambapo ulitakiwa uitwe wewe, utamkwe wewe, upewe sifa wewe, uonekane wewe, uwe ni mtu mzuri wewe, hauonekani hilo eneo kwa sababu majina yako yamekaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa ulipotakiwa wewe uonekane, ung'ae kama taa, hilo eneo linaonekana ni giza, hakuna mtu, kuna kimvuli. Lakini jina lako likiwa lina nguvu, unaweza kuonekana. Umeona jina la huduma Prophetic International Mega Ministry au PIOM Church, kulileta hilo jina kutoka rohoni kuja mwilini imenichukua zaidi ya miaka 6 kufunga na kuomba nikiwa mkoa nje na Dar es Salaam. Kulitoa hilo jina kwenye ulimwengu wa roho, kulileta kwenye ulimwengu wa mwili, miaka 6 nimefunga. Nilipofunga hiyo miaka, naomba na kuomba, naomba, niko milimani, niko polini, naomba na kuomba. Nilishatenganaga na ndugu kwa sababu ya kuomba. Nilishagombana ndugu hawakunielewa kwa sababu ya kufunga na kuomba. Nilishaitwa mchawi kwa sababu ya kutumia muda mwingi kufunga na kuomba. Nilishaitwa, yani majina yote nimeitwa, lakini yote nilikuwa ninataka sasa nipokee jina kutoka kwa Mungu kulileta duniani. Na hilo jina Mungu akasema nitadhihirisha utukufu wangu kupitia hilo jina, nitatembea kupitia hilo jina, na nitagusa ulimwengu kupitia hilo jina. Sasa dunia hii haitaki majina ambayo yana impact, na hasa impact ambayo inaelekezwa kwa Kristo. Yaani jina lolote lenye matokeo na hayo matokeo yanamuelekea Kristo ni majina ambayo yanavita sana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kulipata hilo jina, kulifanya watu waliamini, ilikuwa sio kazi ndogo. Yaani leo uko hapa kwa neema ya Mungu. Ni kwa neema ya Mungu. Ni mapambano, ni vita, ni shida, yani ni shida. Kwa sababu umeleta jina lenye uwezo wa kugusa maisha ya watu. Now today some people wako proud wanaposema ninaabudu Prophetic International Mega Ministry, mimi ni mtoto wa PIOM. They are proud. Lakini kulileta hilo jina ambako kalijua sasa hivi ilikosti miaka, kwa sababu it is a spiritual name, ni jina la kiroho. Si mimi nilikaa nikatunga, sina elimu ya kutunga Prophetic International Mega Ministry, sina elimu hiyo. Sina elimu hiyo. But Mungu alinipatia kutoka mbinguni akasema nina mission ya kufanya, na hiyo mission ninataka niite Prophetic International Mega Ministry, na sijawahi kujua. Sasa kwa sababu ya kumiss, nilikuwa nimekosea kuinterpret kile ambacho Mungu, yani nilikosea kutafasiri kile ambacho Mungu alinipatia. Kwa hiyo mwanzoni Nilikuwa siiti Prophetic International Mega Ministry kwa sababu nilikuwa nime misinterpretation, nilikosea kutafasiri. Mungu aliponipatia, alinipatia Prophetic International Mega Ministry. Mimi kibinadamu nikaitafasiri kama ni Healing and Deliverance International Omega Ministry. Healing and Deliverance International Omega Ministry. Ndio niliita hivyo huduma. Na kipindi nimeita hivyo huduma nikiwa Mbweni, sijawahi kupata unabii. Sijawahi kutumika na Mungu kwenye viwango ambavyo Mungu anitumia leo. Sijawahi kusimama kwenye nafasi ambayo Mungu anifanya nisimame leo, kwa sababu nimemiss kutafasiri jina lake alilolileta. Nilipozidi na kuzidi kumtumikia Mungu, nilipomkaribia zaidi, akaongeza uwezo wa mimi kuona ili nifike kwenye level ninaweza nikaona lile jina lote accurate kama lilivyo. Na baada ya kumkaribia Mungu akanipa uwezo na neema ya kuona kwamba huduma sio healing and deliverance. Healing and deliverance ni gift ambayo iko ndani yako, lakini huduma inaitwa Prophetic International Omega Ministry. Healing, all right. Nikisema hivi, tulie mfano gani? Okay. Now, hiyo Prophetic International Omega Ministry, ile prophetic, ile neno prophetic ni neno la kinabii, yani ni kinabii. Kwa hiyo yani ni utukufu wa mwisho wa kinabii. Kwa hiyo ni madhihirisho ya utukufu wa mwisho wa kinabii kwenye kizazi hiki cha mwisho. Na mimi nikaita healing and deliverance, yani uponyaji na ukombozi. Mungu akasema na uponyaji na ukombozi ni kipawa ambacho nimekupa, sio huduma, kipawa. Sawa sawa, eh? Ni kipawa. Na baadaye Mungu nilipomkaribia ndio akanipa. Unajua, let me tell you something. Unapozidi kumkaribia Mungu zaidi,